Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa World Trending TV, shabiki wa klabu ya Simba KISUGU, shabiki ntaua, shabiki kindakindaki, shabiki umwambii kitu, awaanika klabu ya Young African kwa kuambia kwamba nyinyi mnasema huku kwenye klabu ya Simba Sports mna gaidi wenu ambaye anawaletea information zote ambazo klabu ya Simba huwa wanapanga ama mazungumzo yote ambayo klabu ya Simba wanayaongea ninyi mnayadaka na mpaka mmevujishiwa jezi zetu klabu ya Simba. Lakini leo hii na sisi tunaye shushushu wetu katika klabu yenu ya Young African ambapo ameshatuletea ndogo ndogo za kusema kwamba mechi ya marudiano miongoni mwa klabu ya Young African na wale Silvers ambao mmecheza nao, inasemekana mashabiki wataingia bure ili waje kujaza uwanja. Hicho ni kitu ambacho KISUGU anasema amekisikia ama wameletewa kama mashabiki wa Simba Sports na shushushu wao kutokea katika bodi ya Young African. Lakini pia ameongeza na kusema kwamba kikao hicho, kama mlikuwa hamkijui mashabiki wa klabu ya Young African, kimekaliwa na watu watano tu ambao wawili walikuwa physical ana kwa ana wanaonana, lakini watatu walikuwa online. Kwa hiyo hayo mazungumzo yalikuwa yanatumika ama yalikuwa yanazungumzika katika njia mbili, physical na online, ambapo mashabiki wameamuliwa kuja kuingia bure katika mechi hiyo ili waje kujaza uwanja. Kutokana na klabu ya Young African baada ya kumaliza mechi yake ambayo ilipoteza kwa bao moja na kuonesha kiwango cha chini tofauti na ile Young African ambayo mashabiki na wapenzi wa soka wanaitambua. Mashabiki wa klabu ya Young African baadhi yao walikata tamaa kabisa na kuiona klabu yao iko vile, huku KISUGU akiendelea na kusema kwamba hapo ndipo mmekosa kocha ndani ya wiki kadhaa. Je, ikitokea mmekosa kocha ndani ya miezi mitatu, klabu ya Young African haitacheza hata na timu yoyote hapa jijini Dar es Salaam, hata zile timu za Ndondo Cup. KISUGU ameongea maneno hayo huku akiwa ana furaha kubwa sana na kusema kwamba klabu ya Simba jezi nyekundu hivi sasa tutazivaa katika mechi ama ligi katika gemu ya nyumbani, lakini jezi nyeupe tutazivaa katika mechi ya ugenini na jezi za blue tutazivaa mashabiki, tutaenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ya marudiano ambapo klabu ya Simba Sports itaenda kumkanda mtu chuma nyingi nyingi. Ndugu mtazamaji, kama ndio mara kwa kwanza, haujachelewa, gusa neno subscribe kwa